Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo wazima kama alivyoelezea mwalimu. Ni mchezaji mmoja tunadhani ndo hatuko naye kambini na ndo mgonjwa, lakini wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tuna morali na mechi, sio mechi inotufuata tu mbele yetu, ila tuna mechi kama 8 na zote ngumu. Kwa hiyo tusipokuwa na morali katika mechi hizi, nadhani hatutakuja tena kwenye hichi kikao. Kwa hiyo tuna morali kuanzia mechi ya kesho mpaka nyingine zinazoisha. Tumejiandaa vizuri kiakili, kimwili, kila kitu.
Rais, wanahabari wanasema hii sauti chini vipi?
Kweli hatuna matokeo mazuri, hatuna matokeo mazuri na mpira mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Hatuwezi kusema sisi tuko bora wakati tupo chini bado. Yes, hatuko vizuri kwa kipindi hicho cha mechi zilizopita nyuma, lakini wachezaji kama wachezaji tunakuwa tuna vikao vyetu. Tunakaa na vikao vyetu, tunakuwa tunaongea, tunajadili nini cha kufanya, kwa sababu mwisho wa siku vidole sio kwa mwalimu tu. Mwisho wa siku na sisi wenyewe lazima tujionyeshe vidole. Yes, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mechi zilizobakia. Kuna kipindi kimepita, kipindi kibaya kwetu. Nadhani hakijaisha kwa sababu umetoa kumbukumbu kuwa tu mchezo wa mwisho kushinda ndio ilikuwa mwezi wa pili, si ndio? Yes. Kitu kama hicho. Kwa hiyo tuna umuhimu sana wa pointi katika mechi zetu zilizobakia hizi 8, sio mchezo wa kesho tu, hata michezo inayofuata hii.
Asante Awesu kwa majibu mazuri. Nakaribisha swali la pili kwake, karibu sana.
Hakuna asiyejua Yanga. Yanga ni timu bora, timu kubwa, kuanzia wachezaji mpaka ukubwa wa nje ya uwanja. Tumeangalia mechi, hakuna mtu ambaye hajaangalia mechi kusema la kweli. Tumeangalia hata sisi, na timu ambao wamecheza nao ni timu kubwa, lakini hakuna kopi ya mechi. Wanaweza kuja vile vile walivyocheza kama na Mazembe, ila wanaweza kuwa chini kwa sababu wanajua wanacheza na timu ya chini. Tunaenda kuwaheshimu wapinzani wetu kwa sababu ni timu kubwa, ila hatuendi kuwaogopa. Tunaenda kuwaheshimu kwa sababu tayari ni wako juu, wanawakilisha nchi kabisa. Yes, kwa hiyo hatuendi kuwaogopa, tunaenda kuwaheshimu kwa sababu tunacheza ligi moja sisi na wao. Yeah.
Swali la tatu.
Si waje uwanjani wajitokeze, waje waangalie mpira mzuri, kwa sababu mwisho wa siku washabiki wanakuwa ni mchezaji wa 12. Yes, waje. Hakuna hata timu moja nadhani katika ligi kuu inajiandaa kuja kushuka daraja au kuja kufanya vibaya. Kila timu inajiandaa vizuri, matokeo tu yanakuwa yanakosekana katika uwanja. Kwa hiyo waje kwa wingi, support yao ndio kitu muhimu sana kwetu. Yes.
Asante sana na.